اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي. اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه.
أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي تعبت واللي ربت واللي شالت حمل جبال. أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي ربت واللي سهرت واللي شالت حمل جبال.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي. اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه.
أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها فوق الخيال، أعمل لها تمثال اللي تعبت واللي ربت واللي سهرت واللي شالت حمل جبال.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيلا عزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu watukufu wa Islamu, ichukue fursa hii ya wakati wa swala ya Ijumaa kukupeni wasia na hata mimi pia kuhusia nafsi yangu, lakini katika masala makubwa ya kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ema maudhui ya hutuba yetu ya leo khasatan mwisho wake italenga abawai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wazazi wake wawili Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake.
Lakini pamoja na wazazi wetu sisi pia. Katika Suratu Baqara, sura ya pili, Mwenyezi Mungu amesema, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus sala wa atuz zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, walimu wa ummati Muhammad ni Banu Israil. Ukisema Banu Israil maana yake abnau Yaqub, watoto wa Nabii Allah Yaqub, au walivyokuja katika riwaya asbat, wajukuu, hafid, wajukuu au ahfad, asbat, sibti asbat. Japokuwa kuna mambo si tunayajua, Bani Israili hawayajui. Habari za Adun Irama, Nabii Allah Saleh watu wa Thamud, Nabii Allah Hud watu wa Ad. Habari hizi pamoja zimeelezewa sana, lakini wao mitume wao Nabii Allah Musa na Isa hawakuwasimulia habari kama hizi, tunazijua sisi. Ndio pale wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Ndio maana sisi tumefanywa umma wakati na kati, tuwe mashahidi wa nyumati zilizopita. Haya, kuna umati gani ummati Muhammad sisi hatujaujua habari zake? Tutaenda kuwashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliopinga mitume wao, lakini nasi mtume atakuwa ni shahidi kwetu. Sasa mengi kutokamana na Bani Israil tumejifunza, na hata mtume alisema haditha an Bani Israila wala haraj, kuhusiana na simulizi za Bani Israil, kama wewe unazijua, hata kama mtume hakusema, kama zina mifano hebu sema tuige. Hadith an Bani Israil wala haraj waman kadhaba alayya mutaammida, lakini atakayenizushia mimi akasema nimesema na sikusema, falyatabawa, ajiandalie pahala pake ni motoni, waliyadhu billah. Sasa walimu wetu leo tuwasikilize wanaambiwa nini? Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, kumbukeni ummati Muhammad, hii khitabu ni mimi na wewe. Tuliwapa mithaq, kifungo, amri, majukumu Banu Israil, tukawaambia la taabuduna illa Allah, asiombwe, asiabudiwe, asinyenyekewe, asielekewe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni tauhid. Tauhidi kwa Muislamu ichukue namba moja, na ndio maana min anwa'i al-ibada al-isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, al-istighatha lillah, ya mughitha aghithna, ni kutaka msaada, ni kutaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha fa'alta au idha sarafta shay'an min al-ibada minhu, ukitenda kitu kinyume cha hivyo katika ibada, kinyume cha kujikinga na kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, anta mushrik, basi unaingia katika kundi la washirikina. Kwa hiyo tauhidi ni jambo moja muhimu, na mtu kinyume cha tauhidi ni shirk, na ukifa na dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama hukutubia, hapo utakwenda moja kwa moja motoni. Kwa hiyo masomo ya mwanzo tunayoyapata, asiabudiwe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata tukiomba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sio kwanza iyyaka nasta'in thumma na'budu, awalan iyyaka na'budu, nahnu ibadur rahman, sisi tunakutumikia, ni watumwa wako, na baada ya utumwa huu tunakuomba utusaidie kadha wa kadha wa kadha. La ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Pointi ya pili, na hao wazazi wenu. Nikisema mzazi, baba na mama, ihsana.
Hawa wafanyiwe ihsani. Wanachuoni wanatuambia taa inahitajika kwa wazazi, lakini Mwenyezi Mungu aliona taa haitoshi akaongeza ihsani. Taa ni pale mzazi wako akikuomba kitu, nitumie 100,000 nina shida nayo, ukimtumia, hii inaitwa taa. Na kuna watu wengi wamepata ufunguo wa maisha, wamefungua mambo yao yanateleza, hawana shida ya maisha kwa sababu hakusema kitu mzazi amesikilizwa. Hii ni taa. Lazima ufanikiwe ukimsikiliza mzazi wako sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapo hata alivyoagizwa kushukuriwa aliweka shukurani zake hazitoshi ila ushukuru na wazazi wako. Wala sijaona unishukuru mimi na mtume fulani. Wazazi wanaokufeva, anishkurli waliwalidaik, wazazi hawa, wazazi hawa. Kwa hiyo mzazi wako akikutuma kitu, Mwenyezi Mungu anasema akikuagiza kitu unacho hunacho, wala takul lahuma uffin, usiseme uff. Uff, baadhi wakafasiri nusu neno la kupinga ile kauli yake, lakini wengi tumepinga. Tutumie hela baba, mambo yenyewe magumu, mimi wanacho kwani naombwa? Tayari ushaanza kubwatuka kwa mzazi wako, we tayari uffin hukuitekeleza. Uffin wengine asema kugune, pia usigune. Wala takul lahuma uffin, adabu ya hali ya juu. Au wazazi wawili so ndo wanaotengeza maisha yako. Lakini sambamba na hivyo, ama kuwafanyia ihsan ni kuwapelekea kitu hata hawajaomba. Ukiwapa vitu hawajaomba, basi hii ni ihsan. Hata leo nilikuwa nikizungumza na kijana mmoja wa karibu, kwa sababu nimefahamu dhurufu za mzee wake. Baada ya pale, kijana huyu nikamwambia, kwani wewe unapata pesa hupati? Mimi nakujua unazo. Mzazi wako mara nyingine anakuogopea, anaweza akakuomba huna, utapata simanzi, lakini wallahi unazo, sababu kazi yako mimi naifahamu. Lakini mzazi wako amechoka sana na anahitaji na ana ghumumu, ana haja nyingi. Kwa nini usimsaidie mzazi wako? Angalia, ananiambia hajaniomba na mimi sikujua kama mambo yake ni magumu. Yani hukumjua baba yako. Muungwana ni kitendo, usisubiri kuombwa na wazazi wako. Wala takul lahuma uffin. Tuirejee hadithi ya Sayyidina Saad radhiyallahu ta'ala anhu, alimwambia Mtume, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sasa mimi mama yangu ameondoka, mama yangu amefariki. Afa utasaddaqu anha, je, naweza kumtolea sadaka mama yangu? Mtume akamwambia naam, tasaddaqu anha, mtolee sadaka mama yako mzazi. Yani mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na anakuhitaji hata akiwa amekufa. Wengi jumla jamala, wallahi tumewasahau wazazi wetu. Haya ni makosa makubwa ndugu zangu wa Kiislamu. Huwezi kuatilia dua, hata kuwaita watu wawasomee wazazi wako dua, basi huwezi. Tasaddaqu anha, wafanyie kuwatolea sadaka wazazi wako. Ama katika riwaya katika Sunani ya Nisai asema ayi sadaqatin afdal, sadaka bora kwa wazazi wangu baada ya kuondoka kwao niwatilie sadaka gani? Ambia saqyul ma. Kama unataka sadaka bora kwa wazazi wako, basi nyosheleza watu maji, tengeza visima. Si tunaona mara nyingi visima, sijui Muslim Agency, sijui Kuwaiti, mara nyingi ya hawa si tunafurahi tu, ukitaka kisima namba zao ziko hapa, alafu baadaye unajiuliza hivi hao wana dream nini, wanataka nini, wanatageti nini, wanapata nini hawa? Unajiongeza, hawa bwana ni makampuni wanapata hela tu, kuna njia fulani fulani wanatuletea maji na hawatutozi chochote. Unakuta mara nyingine wanatolea sadaka wazazi wao. Wamefahamu Waarabu hawa. Nyosheleza maji, toa mradi wa maji na sadaka nyingine nyingi kabisa kwa sababu ya wazazi wako, kwa sababu mzazi wako, ndugu yangu Muislamu, mara nyingine yupo kule kaburini, hata hujui hali gani imempata mzazi wako. Mtolee sadaka mzazi wako, ni jambo ambalo ni bora sana sana. Mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, hal baqiya min birri shay'a, ama kama ni wazazi wangu nishawatendea wema, Na wameondoka. Je, kuna kilichobakia katika kuzidi kuwatendea kheri? Bwana Mtume akasema, wakiwa wazazi wako wameondoka, sio kwamba mambo yashaisha. Akasema salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima. As-salatu lahuma, ukiona mzazi wako ameondoka, msalie mzazi wako, ayi addua, kuwaombea dua na kuunga ukoo ambao ule ukoo hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Waunge wadogo zako, watafute dada zake mama yako, watafute mama zako wadogo, watafute wadogo zako. Hawa wadogo zako hawa ukiishi nao vizuri, baada ya kuondoka mzazi, hii kheri unaoitenda mzazi anaipata. Kuna wazazi wanatuhitaji sana makaburini. Unaweza ukakuta Ijumaa ya leo maskini mzazi wako amebanwa na kaburi kwa adhabu, kwa makosa yake, anakuhitajia msaada wako. Tenda kheri kama hizi, unga koo, unga ndugu za mama zako, watafute ndugu zake, dada zake. Basi kheri ukiitenda hii, wallahi ladhim, ni kheri ambazo bado zinampelekea mzazi wako kule aliko kaburini. Ukimsahau mzazi wako, na wewe utasahauliwa kaburini. Kuna mambo mazito. Leo hii mimi na wewe wazazi mubashara tuko nao live, hatuwezi kuwasaidia. Hebu niambie, wakiwa katika makaburi tutawakumbuka kweli? Wazazi wetu wana njaa, wamechoka, wako hoi taabani, hatuwasaidii wala hatuwakumbuki. Ilishawahi kutokea kisa cha kuhuzunisha. Yuko kijana mmoja au yuko mama mmoja mtu mzima, alikuwa na mumewe. Ghafla yule mume akafariki, akamwacha na ujauzito. Mama huyo alihangaika na maisha na watoto, akamzaa mtoto wake mmoja, lakini yule mtoto alikuwa khafifa albasar, kipofu chongo. Basi yule mama yule akamlea mtoto kwa tabu, lakini mtoto akienda skuli, unajua mambo ya watoto, wanamcheka ile jicho lake kuwa chongo, we macho yako kama shetani. Mara nyingine watoto wana utani huo, si utani mzuri. Yule mtoto kila akija anamlilia mama yake, mimi uko shule bora hata nisiende, wananitania. We kama mzazi utajifili vipi? Na wazazi wana huruma na sisi kweli kweli, kila mzazi ana huruma na we mara nyingi sana. Mama anamwambia mtoto mdogo, fanya subira, vumilia mwanangu, mbona zuri jicho lako. Kila akienda, mama wamenitania tena leo. Mama akaona huu ni unyonge kwa mtoto wake, akamchukua mpaka chemistry, wakaenda kwa dokta. Alipofika ambia dokta, naomba unitoe jicho langu zima hili, alafu mpachike nalo nani? Mtoto wangu. Mama akafanyiwa operesheni, jicho likawekewa mwanaye. Na yule mtoto lile jicho lake bovu mama akaliweka, si kwamba aone, pasikae shimo tu, mimi nishakuwa mtu mzima, sihitaji uzuri tena, basi khalas inatosha. Wazazi hao. Siku zinakwenda, mtoto kasoma, mara kawa na akili timamu mpaka akabadilishiwa nchi, lakini kalelewa na single mother. Tena wale wenye single mother, yani mama aliokulea bila ya baba, mheshimu sana. Uko hapa kweli, shauri moyo, Mwenyezi Mungu akufungulia, we ni fundi au unauza spare, mambo yako mazuri. Mama yako kakulea bila ya baba, umemtupa kijijini, lakini una mke mmoja au una wake wawili, una watoto wanasoma international school. We ni dhalimu, unaidhulumu sana nafsi yako. Allah sema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila. Waswahili wanasema zile fadhila, bora umfadhili mbuzi, lakini binadamu mara nyingine ana maudhi ya hali ya juu. Mama katoa jicho hilo, mtoto kaenda Ulaya, USA, akawa anaishi maisha yakawa mazuri. Maisha yalivyokuwa mazuri, kaoa mke wake, kazaa watoto, akamfungia mama yake mawasiliano. Huyu mama aliokopa kwa ajili yake, mama mjane kwa ajili yake. Sasa mama kila akimtafuta hewani hapatikani. Mama akamzania vizuri, pengine mwanangu ana matatizo makubwa yamemkuta, hebu niingie misikitini wanichangie, angalau nisafiri nchi hizo za kizungu, sijawahi, lakini inshallah kama yuko hai nitamuona mwanangu. Tumbo la uzazi linaniuma. Ndio kina mama hao. Fantalaqat, akaondoka zake mpaka akafika nchi ile. Alipofika pale akapata location, akapata driver taxi, akapata location au ID ya mwanawe.
Ramani, wakamfikisha mpaka nyumba ya mwanaye. Alipofika pale anagonga yule mama, fajia wakatoka watoto wake yule mama. Walivyotoka wale watoto wakamuona yule mama ana chongo, hawamjui kama ni bibi yao. Wakarudi ndani wakiwa wanapiga kelele, wanalia wakisema, tumemuona shetani, shetani. Bwana mkubwa akatoka. Kutoka nje anamkuta ni mama yake mzazi, alimkaripia sana. Haya, kitu gani kimekutoa uje huko Tanzania uje mpaka huko? Alokuambia ukanyage nchi hii nani? Shetani mkubwa. Angalia tayari ushaanza kuwafadhaisha watoto wangu. Akafunga mlango, mama haamini. Mara akatoka tena. Alivyotoka tena akampa nauli, ambia hizi hapa, panda kama ni basi, ondoka zako, waila liqa, hapa tusionane maisha, kwa heri. Yule mama hakuwezi kustahamili, alizimia pale pale mama yule, alizimia yule mama pale pale. Dereva taxi akaja akambeba yule mama. Alivyombeba yule mama akaondoka naye maskini mama yule mpaka hospitali. Alizinduka yule mama, lakini alipozinduka roho ikawa inamuuma, mawazo, akapata presha, akawa anataka kufa. Akamwachia wasia daktari, akaambia mimi nakufa, lakini anayeniua ni mwanangu. Sasa shika hii barua utampa mwanangu, lakini usimpe mpaka nife. Akaandika akamwambia, mwanangu sikiliza, wewe ulipokuwa mdogo wewe hujui, lakini kwa sababu ulikuwa hujui, sasa wewe hili jicho lilikuwa ni la kwako, mimi nilitoa kwa sababu ulikuwa unachekwa, ndio maana leo nimekuwa shetani. Mimi nakushukuru, insha Allah endelea na watoto wako wema ambao si mashetani. Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana siku hiyo. Anaipata barua ya mama yake, anaona kumbe jicho ninalolingia lenyewe ndio kumbe ni jicho la mama, akawa ameshachelewa. Sasa tunatenda wazazi mambo mabaya zaidi ya hayo. Kwa hiyo wazazi wetu wana huruma na sisi, lakini sisi hatuwajali wazazi wetu. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema, min abirri albirri an tasla wuddi akhik, miongoni mwa sehemu ya kutenda wema kwa sababu ya wazazi wako basi ni kutengeneza mapenzi na wale ndugu wa baba zako. Yaani wazee wako wamekufa, kama mama yako alikuwa na shoga yake mtendee wema, kama baba yako alikuwa na marafiki, kwa sababu wale wakikushukuru, ah, bwana fulani kaacha mtoto mwema, angalia mtoto wa rafiki yake fulani kaniletea leo robo ya sukari, nashukuru sana huyu bwana kuzaa mtoto kama huyu. Huu ni wema pia, moja kwa moja unaenda kuwapunguzia wazazi adhabu zao na kuwaongezea kheri zao katika makaburi yao. Kwa hiyo wale wazee ambao wamesuhubiana na wazee wako pia vile vile ni haki kuwatenda wema. Angalia, siku miongoni mwa siku, mtu mmoja alitoka Yamani, nchi ya Yamani, katoka Yamani kwa miguu kaja mpaka nchi ya Madina, akaja mpaka kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, jituka minal Yaman, mimi nimetoka Yaman, liubayiuka anil hijra wal jihad, ili nikufanyie beia, nipo tayari kwa ajili ya hijra, kwa ajili ya jihad, kwa sababu mimi naitaka pepo ya Rasulullah. Ametoka Yamani kwa miguu, swahaba huyu anakuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nyumbani alimwacha mama yake mzazi. Mtume akamwambia, aturidu aljanna, kweli tunakuhitaji uitumikie pepo dini, lakini wewe unaipenda pepo? Pepo wewe unaipenda? Ambia naam. Asema fajahid ala walidaik, basi kama wewe pepo unaipenda, nenda kaitafute chini ya mzazi wako. Pepo ipo chini ya nyayo za wazee wawili au za wazazi wawili.